Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuvujisha video clips za mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Whozu, lakini pia kutoboa siri kwa nini mwanadada Wema Abraham Sepetu bana mpaka hivi sasa ameshindwa kubeba ujauzito, na hii ni kutokana na kile ambacho amekizungumza siku ya jana mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, aliamua kuruka live na kulizungumzia swala ambalo limekuwa likitrend sana kwa mitandao ya kijamii ambalo amelianzisha mwanadada Mange Kimambi kwa kusema ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana ameathirika. Sasa siku ya jana Wema ameamua kulizungumzia hili swala kupitia Insta Live na kusema kwamba huwezi kumzungumzia mtu ambaye ameathirika kama hamjaathirika wote, kwa maana kwamba huenda huwa mnakwenda kuchukua dawa kwa pamoja, na ndio maana umekuwa ukipata ujasiri wa kuweza kumzungumzia mtu kwamba ameathirika kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukitumia baadhi ya video clip pamoja na picha zangu za zamani kunidhalilisha kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba sijui nimeathirika, lakini itoshe tu kusema kwamba zile picha pamoja na video clip ni za muda mrefu sana. Kipindi kile nilikuwa hospitalini na nilikuwa nikipunguza unene bwana. Kauli ambayo amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu baada ya kuruka live bana kumichana makavu bidada Mange Kimambi kwa kile ambacho amekizungumza baada ya zile video clip ambazo alizisambaza Mange Kimambi na kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana ameathirika, na hii ni kutokana na misiba ambayo ilitokea hapa nchini kwetu Tanzania. Msiba wa kwanza ni mwanadada Dida Mashamsham, lakini pia msiba mwanadada Grace Mapunda, ndipo hapo ambapo bibi Mange Kimambi bana alipata wasaa kuweza kulizungumzia hili swala na kusema kwamba listi ya wasanii wa kike ni kubwa sana ambayo ameathirika huku nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo hii misiba iwe kama fundisho na kumtaja mwanadada Wema Abraham Sepetu na kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana asili zake nyingi kutokana na alishokuwa na urafiki naye, na wote tunafahamu ya kwamba Wema Abraham Sepetu bana na bidada Mange Kimambi, wakati Mange yupo Tanzania alikuwa na urafiki naye mkubwa sana. Kwa hiyo kile ambacho alikizungumza Mange, baadhi ya mashabiki kama vile waliamini kwa kusema kwamba ni kweli bana, siri za mwanadada Wema Mange Kimambi anazifahamu, na ndio maana anapata ujasiri wa kuweza kumzungumzia kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa baada ya mwanadada Wema kuruka live na kuweza kuzungumza hayo, huenda kwa labda ilimkwaza mwanadada Mange Kimambi, na siku ya leo tunaona kwamba kupitia ukurasa wake wa Twitter bana ameamua kuachia caption kuambia mashabiki kwamba waende kwenye Mange Kimambi app, kuna ubuyu ambao ameuweka, lakini pia kuna picha ambazo amezipost pamoja na video clip zikimuonyesha mwanadada Wema Abraham Sepetu bana akiwa na mzee mzima Whozu wakifanya yao na kutoboa siri kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea kusababisha Wema Abraham Sepetu bana kukosa mtoto, kwanza kabisa amekuwa akiendekeza kutoka kimahusiano na vitoto vidogo ikiwemo huyu Whozu, kwa maana kwamba Whozu amekuwa akimdanganya sana mwanadada Wema kusema kwamba atampatia ujauzito, na ndio maana Wema amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Whozu. Lakini itoshe tu kusema kwamba Whozu hana uwezo wa kumpatia ujauzito Wema kwa sababu Wema ni muda mrefu sana ili swala lake la kupata mtoto, na hii ni kutokana na yeye mwenyewe bana kutoa mimba nyingi. Kipindi kile ambacho nipo karibu na Wema, kipindi kile ambacho nipo na urafiki na Wema, kuna mengi ambayo nilikuwa nayafahamu, lakini pia kuna mengi ambayo Wema alikuwa akiniambia kuhusiana na masuala ya kutoa mimba. Na itoshe tu kusema kwamba Wema alitumia pitu nyingi sana kipindi ambacho cha ujana wake. Kwa hiyo zile pitu bana huenda zimepelekea kusababisha kumletea madhara ya kutopata mtoto, lakini pia zile mimba ambazo alikuwa akizitoa zimepelekea kusababisha kutopata mtoto. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi bana OTF Marekani kutoboa siri juu yale ambayo amekuwa akimtesa hivi sasa mwanadada Wema Abraham Sepetu na kuambia kwamba amekuwa akiendekeza kutoa kimahusiano na vitoto vidogo, na ndivyo hivyo ambavyo vimekuwa vikimdanganya kwamba atapata ujauzito, lakini itoshe tu kusema kwamba hataweza kupata ujauzito. Lakini pia Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mwanadada Wema ni laana aliyokuwa nayo. Hii ni baada ya kipindi fulani hivi Wema alitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba umbo wake Manuu anamthamini kuliko watoto wa ndugu zake. Sasa unadhani kwamba ni Mungu gani ambaye anaweza kukubariki kwa kuonekana kwamba unamthamini mnyama kuliko ndugu zako? Ni kitu ambacho Mange Kimambi pia amekizungumza kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bana anadharau na alikuwa akidharau watoto wa ndugu zake, na ndio maana Mungu amempiga laana, hawezi tena kupata mtoto baada ya kuonekana kwamba amekuwa akimthamini umbo wake Manuu kuliko watoto wa ndugu zake bana. Kauli ambayo pia Mange Kimambi ameizungumza kupitia ukurasa wake wa Twitter na kuwataka baadhi ya watu waingie kwenye Mange Kimambi app, watu ambao wamekuwa wakimfuatilia ili waweze kwenda kupata ubuyu kamili na hizi video clip ambazo amezivujisha bana kupitia Mange Kimambi app. Na ikumbuke tu kwamba Mange Kimambi bana ni miongoni mwa waandishi ambao kiukweli wana udaku wa baadhi Wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo mambo ya asili huwa anayafahamu. Kwa hiyo hata ile ambalo amelizungumza, lakini pia hata hiki ambacho amekivujisha kupitia ukurasa wake wa Mange Kimambi hapo bwana, itoshe tu kusema kwamba huenda kina ukweli, kwa sababu hata wewe mpenzi Fabibo Media kuna picha ambazo tumekusogezea hapo, kwa maana kwamba hatukuweza kuposti video kamili, tumeamua kupostia hivi hii picha ili uone haya ambayo amekuwa akiendelea, ambayo ameyavujisha mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo na ndio maana baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwamini na kumkubali sana Mange Kimambi kwa sababu huwa anaonesha vitu kwa uthibitisho, japokuwa baadhi ya mashabiki wamekuwa wakimwataki sana mwanadada Mange Kimambi, lakini itoshe tu kusema kwamba anayoyasema Mange Kimambi huenda labda yana ukweli, kwa sababu amekuwa akiposti na uthibitisho kamili. Na kipindi fulani hivi tuliona alirudisha video clip ya mwanadada Gigy Money na alitangaza hivi vya baadaye akaja akaivujisha, na ndio hiki ambacho pia kimeonekana kama mwanadada Wema Abraham Sepetu. Na kipindi fulani pia alishakuvujisha video za mwanadada Wema Abraham Sepetu pia kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo Mange Kimambi ni miongoni mwa watu ambao huwa wanadadavua mambo kwa undani zaidi, lakini mashabiki wamekuwa wakimwataki sana Mange Kimambi kusema kwamba hata kama ni kweli isingekuwa vizuri yeye kuposti hivi vitu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu hatukuwahi kuona Wema akimjibu vibaya Mange, lakini hatukuwahi kuona kwamba Wema na Mange Kimambi kama vile wana beef au labda wana ugomvi. Tuliona tu kipindi fulani hivi Wema alimuomba msamaha mwanadada Mange kumwambia kwamba yale ambayo anayafanya itoshe tu kusema kwamba amwache na maisha yake, lakini tunashangaa Mange amekuwa akimwandama sana mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kuna nini ambacho kinaendelea baina ya Wema pamoja na mwanadada Mange Kimambi? Hebu tukae tusubiri tuone kwamba kuna mengi ambayo tutafahamu, kwa sababu kipindi fulani hivi tuliona Mange Kimambi alitangaza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba anamuomba mama yake na Wema Bi Mariam amwambie mwanae Wema amwombe msamaha Mange Kimambi, la sivyo ataendelea kumwandama siku zote. Sasa hatujui kwamba kwa nini Mange Kimambi alimwambia mama yake na Wema amuombe msamaha Mange. Kuna nini ambacho Wema amemfanyia Mange Kimambi? Ni kitu ambacho watu wengi tumekaa kukisubiri kuona kwamba labda siku moja Mange anaweza akatoboa siri kuona kwamba nini ambacho Wema amemfanyia. Sasa kwa hiki ambacho amekizungumza mtu jamii, kwa hiki ambacho amekivujisha, kuonekana kwamba Wema akiwa na mzee mzima Whozu bado, nadhani kwamba mpenzi Fabibo Media ni kitu kizuri kweli kwa mwanadada Mange Kimambi kuendelea kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa haya ambayo amekuwa akiyafanya. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama nimesogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndo mwanzo vingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.